Ni karaha kunyanyua sauti kwa kuleta dhikiri wakati unasindikiza jeneza, hilo haliruhusiwi. Ni karaha vile vile kusoma Qur'ani kwa sauti, maana yake wakati unasindikiza jeneza, kusindikiza maiti wakati anakwenda kuzikwa. Anasema kusindikiza maiti hukumu yake ni sunna. Ni sunna kusindikiza maiti kwenda kuzika. Anasema yustahabu lilmushayyi'i an yataqaddama amama aljanazati, inapendeza kwa anayesindikiza kwenda kuzika maiti awe mbele ya jeneza, yani atangulie mbele. Ili ni bora, ni bora anayesindikiza maiti awe mbele ya jeneza. Wayukrahu rafu sauti, ni karaha kunyanyua sauti wakati kwa kusindikiza jeneza. Sauti yenyewe bidhikri, kwa kuleta adhkari. Ni karaha kusindikiza jeneza kwa kunyanyua sauti ya kuleta dhikiri. Tuelewane vizuri, shekhe hajakataza mtu wakati anasindikiza jeneza kuleta dhikiri. Alichokataza ni kunyanyua sauti ya ile dhikiri. Tunaona siku zote hapa jeneza linabebwa, watu wanaanza la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad rasulullah. Hawa wafuasi wa madhehebu ya Imam Shafi. Kitabu hiki katika madhehebu ya Imam Shafi tena kidogo kabisa. Yukrahu, ni karaha. Rafu sauti bidhikri, kunyanyua sauti kwa kuleta dhikiri wakati wa kusindikiza jeneza haifai. Tena sasa hivi kwa masikitiko makubwa utamkuta mtu ni muuni muuni tu, yeye ndo anaanzisha ile muuni tu, yeye ndo anaanzisha hiyo dhikiri. Mashehe wapo na hawamkemei. Tunaona majeneza mengi tunasindikiza ni wauni tu, mtu anatokea muuni mmoja tu katikati, basi analianzisha na watu wanadaka. Na wakati mwingine kalewa au kala vitu vyake, wanajua wenyewe vitu wanavyokula, si hatuvitaji, lakini ndo anaanzisha huyo dhikiri ya kusindikiza jeneza. Hakuna dhikiri ya kusindikiza jeneza ya kunyanyua sauti. Narudia tena tumuelewe shekhe. Shekhe hakatazi kwamba mtu mwenyewe analeta adhkari bila kunyanyua sauti, ili halina karaha. Lakini ni karaha kunyanyua sauti kwa kuleta dhikiri wakati unasindikiza jeneza. Sio hilo tu, wa qira'atul Qur'an, wa qira'atu al-Qur'an, na kusoma Qur'ani ni karaha wakati unasindikiza jeneza. Wengine wanasindikiza jeneza huku wanasoma Yasini, inasoma Yasini wakati wanakwenda. Yapo hayo. Ni karaha vile vile kusoma Qur'ani kwa sauti, maana yake wakati unasindikiza jeneza. Kama unasoma Qur'ani wewe siri siri, hakuna neno, soma tu, sawa. Waman arada an yadhkura Allaha, shekhe anasema atakayetaka kumtaja Allah wakati anasindikiza jeneza, falyadhkuruhu fi sirrihi, amtaje Mwenyezi Mungu kwa siri. Umtaje Mwenyezi Mungu kwa siri. Wewe si ada yako kuleta adhkari, basi lete adhkari hiyo kwa siri. Liqaulihi ta'ala, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Tunakukataza kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema la tatba'u aljanazata bisautin wala narin. La tatba'u aljanazata bisautin wala narin, msisindikize jeneza kwa sauti wala mkiwa mmebeba mienge moto. Kila mtu ana kijinga chake cha moto, mnasindikiza jeneza, mmebeba moto, huyu ana moto, huyu ana moto, mmechoma mienge ile, mnasindikiza jeneza. Hii sio tabia ya Waislamu, hii tabia ya Majusi. Mtume anatukataza na kunyanyua sauti, kunyanyua sauti ya kitu chochote kile, iwe dhikiri au iwe Qur'ani, kama alivyotaja shekhe hapo awali. La tatbau aljanazata, isitokee mkasindikiza jeneza bisautin, mkawa mmenyanyua masauti, wala narin, wala msindikize jeneza ili hali mmewasha mioto. Jeneza liko mbele au nyinyi mko nyuma, kuna moto mnatangulia nao. Haya mambo wanafanya wanaopeleka majeneza wasiokuwa Waislamu. Mtume anatukataza tusijifananishe na wasiokuwa Waislamu katika kuzika maiti zetu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hii ni miongozo ya madhehebu ya Imam Shafi. Kwa hiyo lazima tuzingatie. Dafnul mayit. Sasa ulishasindikiza kwa adabu alizozieleza Sheikh, ukunyanyua sauti kwa dhikiri, wala ukusoma Qur'ani, wala ukubeba moto. Anasema yajibu dafnul mayiti, ni lazima kumzika maiti, lazima kumzika maiti. Mustakbila alqiblata, aelekezwe kibla. Lazima kumzika maiti ili hali ameelekea kibla. Wayusanu fi lahadin au luhdin, na ni sunna kumzika kwenye mwanandani wa kama draw, ndio inaitwa luhdin au lahadin. Sawa? Mwanandani kuna aina mbili. Kuna shak ambayo ndio inatumika sana hapa Dar es Salaam, kwamba ushachimba kaburi alafu hapa pembezoni mwa kaburi chini unatengeneza mwanandani wa chini. Lakini sunna ni kuweka mwanandani wa ubavuni. Ndivyo alivyozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba pembezoni mwa kaburi chini inachimbwa kuliacha kaburi kuenda mbele, linachimbwa pale ndani. Kwa hiyo akiletwa maiti anachukuliwa, anawekwa kama amewekwa kwenye draw. Alafu sasa inachukuliwa ubao na majani anawekewa hapa nyuma. Alafu sasa unawekwa udongo, yeye yuko pembeni, hayuko kwenye hili tuta. Yeye anakuwa yuko pembeni ya hili tuta. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo yajibu dafnul mayiti mustakbila alqibla, inalazimu kumzika maiti ili hali ameelekea kibla. Wayusannu fi luhdin, na ni sunna kumzika kwenye mwanandani ambao uko kama draw. Wayusattahu alqabru baada an yuammaqa, na kaburi litatanuliwa baada ya kuwa limechimbwa kwenda chini. Yani kaburi yusattah, liwe lina upana na liwe lina kina cha kwenda chini. Wala yubna alaihi, Lisijengewe, wala yubna alaihi, hilo kaburi lisijengewe, wala yujassasun, wala lisiwekwe chokaa. Maanake zamani kulikuwa hakuna rangi, Lisiwekwe chokaa. Maanake kama Mtume anakataza kuwekwa chokaa, maanake usiliweke marumaru. Si tumeelewana? Kaburi la Muislamu aliwekwe tena marumaru. Marumaru za nini? Kwani kuna wakati anakuja kuota jua hapa juu marehemu? Hakuna. Yeye yuko ndani. Kwa hiyo wala yubna alaihi wala yujassas, kaburi lisijengewe wala lisipakaliwe chokaa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ali bin Abi Talib. Sisi tumeelewana? Wayahrumu naqlu almayyiti qabla dafnihi ila mahalin akhar, ni haramu kumhamisha maiti kabla ya kumzika kumpeleka pahala pengine. Wayaharumu, ni haramu, naqlu almayiti, kumhamisha maiti, kabla dafnihi, kabla ya kumzika, ila mahalin akhar, kumpeleka pahala pengine, liyudfana fihi, ili akazikwe huko ulikompeleka. Mambo ya kusafirisha maiti, watu wa Moshi, watu wa Tanga, wanaongoza Bukoba, mpaka kusini. Sasa hivi imekuwa kama fashion, na sasa hivi kumekuwa na magari yamewekwa kabisa. Sisi tumeelewana? Shekhe anasema walau umina taghayyuruhu, hata kama tutakuwa tuna amani kwamba kumsafirisha kumpeleka kule hatoharibika, hata kama tukimpeleka kule hatoharibika, Shekhe anasema ni haramu kumsafirisha maiti. Sijui tumeelewana? Illa injaratil adatu bidafni almauta min ghairi baldatihim, isipokuwa kukiwa na mazoea kwamba mji huo hauzikwi mtu. Mtu kafa katika mji, mji huo kwa kawaida ya mji huo hazikwi marehemu hapo, makaburi yao kila anayekufa hapo safari. Sawa? Sasa hii ada hii itatufanya na sisi tumsafirishe, kwa sababu huo mji hakuna makaburi. Mji huo hakuna makaburi. Kwa hiyo na sisi wetu tutamsafirisha, tutafanyaje? Hatuwezi kuvunja ada na makaburi hakuna. Sawa? Anasema illa injaratil adatun, isipokuwa kukiwa na kawaida, bidafni almauta fi ghairi baldatihim, kuwazika waliokufa nje ya mji wao, au kana mautuhu kariba min makkatan au madinatin. Sawa? Au iwe mauti wake, umauti umemkuta huyo mtu karibu na Maka au karibu na Madina. Hapa sasa tutampeleka akapate fadhila za Maka au Madina. Si tumeelewana? Kwa sababu ardhi zile zina utukufu. Ardhi zilizobaki zote daraja yake moja tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kumsafirisha mtu, isipokuwa awe mauti umemkuta karibu na Maka au mauti umemkuta karibu na Madina. Maka inaeleweka ni ardhi tukufu, Na Madina inaeleweka ni ardhi tukufu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi kwamba mtu yoyote anayeweza kuhakikisha anafia Madina, basi afanye kila njia afie wapi? Madina. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo yajuzu albukau ala almayiti, inaruhusiwa kisheria kulilia maiti, kumlilia maiti aliyekufa, kwa sababu akifa mpendwa wako moyo unapata huzuni. Moyo unapata huzuni. Hasa anapokufa mtoto wa muumini, malaika wakachukua roho yake, Mwenyezi Mungu anawauliza, mmechukua kipenzi cha mja wangu? Anasema tumechukua. Anasema amesema nini mja wangu? Wanamwambia istarja, amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anasema basi nakubashirieni kwamba nimemwandalia pepo. Nimemwandalia pepo. Lakini min ghairi nauhin, kusiwe kulia kwa kuomboleza. Kuomboleza. Wewe ndio ulikuwa nguzo, wewe ndio ulikuwa kila kitu, sisi tumeumbuka sasa leo. Mtu analia hivyo, anazungumza haya maneno. Sasa tumekuwa kama Makuraishi, mtu akifa mtu bwana mkubwa wanalia kama hivi, nani atapokea wageni? Maka heshima yake imeondoka. Wewe ulikuwa ukilisha watu, ulikuwa ukinyosha watu, watu walikuwa wanafikia nyumbani kwako. Sasa haya sheria inayakataa. Wala shaki thaubin, wala kuchana nguo, wala darbil had, wala mtu kujipiga mashavu wakati wa msiba. Sasa hii sio tabia ya Waislamu, na hasa hasa Ahlus Sunna wal Jamaa. Tabia hii wanayo Mashia ambao lakini wanajikatakata kwenye kifo cha Huseni tu, wakifiwa na baba zao wala wajikati, wanajikata kwenye kifo cha Huseni tu. Na haya makatazo yamekuja kufanya mambo ya namna hiyo. Kama ikiwa kuchana nguo kumekatazwa, vipi wewe ujichane mwili? Ni mimbabi aula ya harum, ni haramu. Kama kuchana nguo kumekatazwa na kujipiga bila kutoa damu kumekatazwa, basi kujipiga na kujichinja na kujikata kunakatazwa zaidi. Haya, atazia. Atazia ni kuwapa pole waliofiwa. Kuwapa pole waliofiwa ndio inaitwa tazia. Anasema shekhe, taaziyatu sahibi almusiba sunna, kwenda kumpa pole aliyopata na msiba ni sunna. Ni sunna kwenda kwa mtu aliyefiwa, kwenda kumpa pole. Min dafni almayiti ila thalathati ayamin, toka kuzikwa maiti siku tatu, toka alipozikwa, sio toka alipokufa, toka alipozikwa. Min dafni, kuanzia pale alipozikwa, ila thalathati ayamin, siku tatu. Hizi siku tatu mnaruhusiwa kwenda kumpa pole aliyefiwa. Anasema yustahabu an ta'umma ta'ziyatu jamia aqaribil mayitin. Sawa? Ni sunna kuwapa pole wote waliopatwa na huo msiba, sio mtu mmoja tu. Yaani watu wote waliofiwa wanahusika na ule msiba, sawa, wote ni sunna na ni vizuri kuwapa pole. Si tumeelewana? Watu wanaweza kafiwa na mzazi wao, ana watoto 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa? Unawapa pole wote.
Pole bwana, Mwenyezi Mungu akupeni subira, amsamehe maiti wetu. Sisi tumeelewana? Huku ni kumpa pole mtu aliyefia. Kwa hiyo taziyatu sahibil musiba, kwenda kumpa pole aliyepata na msiba, sunna, ni sunna. Min dafni almayiti, kuanzia pale alipozikwa maiti, ila thalathati ayami, na siku tatu za ziada. Wayustahabu an taumma tazia, na ni sunna uko kupewa pole kuwaenee jamia aqaribil mayiti, ndugu wote wa maiti wapewe pole. So unafika pale unamchagua mkubwa tu ndio unampa pole basi. Wanapewa pole wote watu wa karibu na maiti. Adhabuhu wa ta'am, kuchinja na kuandaa chakula, yote yanahusiana na msiba, kuchinja na kuandaa chakula. Anasema yustahabu lijirani ahli almayit, ni sunna kwa majirani wa yule aliyefiwa, wa asdiqaihim, na marafiki wa yule aliyefiwa, an yasnau lahum ta'aman, kuandalia waliofiwa chakula. Majirani na watu wa karibu ni sunna kwao kuandalia waliofiwa chakula, sawa? Lakini leo imekuwa kinyume. Watu wakiona palipofiwa tu, watu ndio wanataka wakale pale. Hata majirani hawapiki kabisa. Jikoni analala paka. Watu wanahama na watoto na kila kitu. Wapi? Msibani. Tumeaksi mambo, yani tumeyafanya mambo kinyume na sheria inavyotaka. Sisi tumeelewana? Hii tabia tubadilike. Mwongozo wa dini yetu sisi hautufundishi haya, hautufundishi mteremko huo watu wanaotafuta. Kwa hiyo yustahabu lijirani ahli almayit, ni sunna na inapendekezwa na sheria kwa jirani wa yule aliyefiwa, wa asdiqaihim, na marafiki wa yule aliyefiwa, kama ni wafanyakazi wenzio, kama ni wanafunzi wenzio, kama ni sijui watu wa timu yako, sijui wote ni marafiki. An yasnau lahum ta'aman, kuwatengenezea na kuwatayarishia hao waliofiwa chakula. Wayabathuna bihi ilaihim, kisha hicho chakula kinabebwa kuwapelekea wale waliofiwa, sio nyie mliokuja kuhani. Chakula wanaletewa walio, sio wanaokuja kuhani. Si tumeelewana? Wayulihuna alaihim fil akl, na wanawabembeleza wale. Manake mtu akifiwa hamu ya kula inafanya nini? Inakata. Wayulihuna alaihim fil akli, sawa, watawabembeleza na kuwasisitiza kwamba jamani, pamoja na huzuni na nini, lakini tumekuleteeni chakula, angalau kuleni hata kidogo, sawa. Lianna alhusna kad yamnauhum anhu, kwa sababu huzuni inaweza kuwa imewaondosha ile hamu ya kula. Lianna alhusna, kwa sababu huzuni kad yamnauhum anhu, wakati mwingine inawaondoshia ile hamu ya kula. Haya, shekhe anakuja kuangusha kigongo sasa. Anasema ama alijtimau fi baiti almayit, Ama kukusanyika pale kwenye msiba, wa idadu taami liman yajtamiu litazia, na kuandaa chakula kwa ajili ya wale wanaokuja kutoa pole. Fala yajuzu, hilo haliruhusiwi. Sisi tumeelewana? Tusichanganye mambo mawili. Watu majirani hata kama watakusanyika, lakini wakawa wameandaa chakula kwa ajili ya wafiwa, hakuna neno. Angalia ibara za shekhe hapa, anasema ama alijtimau fi baiti almayit, ama watu kukusanyika katika nyumba ya watu waliofiwa, wa idadu taami, na kuandaa chakula, liman yajtamiu, kwa sababu ya wale wanaokuja, litazia, kwa ajili ya kuwapa pole wale wafiwa, fala yajuzu, hilo haliruhusiwi. Liqauli Jaririn ibn Abdillah, kwa kauli ya Jariri ibn Abdillah, sahaba huyu anasemaje? Kunna na'uddu al-ijtimaa ila ahli al-mayiti wa san'ahum at-ta'ama min an-niyaha. Kunna, sawa, ni kitendo endelevu, ni kama vile kana, yani ilikuwa ni tabia. Sahaba anasema ilikuwa ni tabia yetu sisi wakati wa Mtume. Naudul ijtimaa, tuna hesabu kule kukusanyika watu, ila ahli almayiti, kwenye nyumba ya msiba, wasunuahumu at-taama, na kutengeneza chakula pale, mina niyaha, huko ni katika kuomboleza ambako sheria imekataa. Si tumeelewana? Tumeelewana jamani? Kwa nini sheria imesema hivi? Kwa sababu yule aliyefiwa shughuli zake zimesimama. Kama alikuwa na duka kafunga, kama alikuwa ni dereva wa daladala siku haendi, kama alikuwa anafungua genge haendi. Kwa hiyo mambo yake yamefanya nini? Yamesimama. Kwa hiyo nyinyi majirani na marafiki mtengeneze chakula mkilete. Lakini shekhe anasema sio marafiki tena wakusanye michango, wanunue mchele pale, wapike chakula kama tunavyofanya sasa hivi. Maana ndio mtindo wa sasa hivi, madhehebu ya Imam Shafi haya. Msije mkasema mawahabi. Madhehebu ya Imam Shafi hii, kukusanya chakula na watu kukipika pale kwa ajili ya kuwapa tu waliyekuja kutoa pole, hii hairuhusiwi. Aliyekuja kutoa pole anakuja mara moja, anatoa pole, anaondoka. Sasa huu mtindo huu umewafanya kama tulivyosema mwanzo, watu wahamie sasa msibani. Maanake siku ya kwanza watu wanaupiga mpunga, siku ya pili wanaupiga mpunga, siku ya tatu wanampiga mpunga. Tumeanua matanga na kisomo juu. Hapana. Lakini shehe wetu sisi nimemsikia akisema kama ni mtu ana uwezo ambao yeye mtu ana uwezo anajitosheleza yeye mwenyewe, akaamua yeye mwenyewe kwamba mimi kuna watu wanakuja kunipa pole, yeye mwenyewe akaamua kwamba mimi natengeneza chakula kwa ajili ya watu wanaokuja kunipa pole, hii hakuna neno. Kafiwa mtu ni tajiri, yeye kitendo cha kufiwa huku wala viwanda vyake kule havisimami, magari yanaenda, viwanda vinazalisha, kila kitu, kila kitu yeye kinaenda kule.
Akaamua ye mwenyewe tu kwamba mimi natengeneza chakula kwa ajili ya watu watakaokuja hapa. Hii hakuna neno, kwa sababu hii yeye haimuathiri. Sawa? Lakini mimi na wewe tia mchuzi pangu pakavu, unaenda tena na kuingia madeni, ukakope mchele na maharagwe. Na watu hawachoki. Naona ubwabwa na maharage wa shughulini mtamu. Unaweza ukapikwa nyumbani ukauliza, kila siku maharage tu na ubwabwa, lakini wa shughulini haubaki shekhe. Haubaki. Ubwabwa na maharage shekhe haubaki. Watu watahakikisha wameufunika wote. Na masufuria watu watayafuata.